Mambo vipi? Ni siku nyingine tena na ni kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu bora na pendwa kabisa cha Mikasa, na mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa anaitwa Shebi Alawi the Golden Boy, na kama kawaida bado tupo na dada yetu hapa mpendwa kabisa na stori zake ambazo kama ambavyo tunafahamu ziko hot. Ni stori nzuri ambazo zina mafunzo, zinaelimisha, lakini pia zinatufanya tujue vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Huenda ikawa tayari vimetutokea ama tunavisikia sikia tu, lakini ndivyo hivyo tunaendelea kujifunza kupitia kipindi hiki cha Mikasa, na bado tunaendelea na story na dada yetu huyu. Tuliishia pale ambapo Kilimanjaro kule kwa yule binamu ambaye alifariki kwa mazingira ya kutatanisha, tunaweza kusema hivyo, ambaye ni Shini
Ndio. Shosi.
Shosi, jina lake linanitoka sana. Hili ni la Kichaga au ni nini hiyo?
Ni jina sijui ilikuwa la utani lile, lakini yeye mwenyewe alikuwa anaitwa Angelina.
Shosi.
Lakini hilo Shosi ni jina ambalo wanamuita sana nyumbani.
Limezoeleka.
Lakini anaitwa Angelina.
Okay. Bila shaka kifo chake hakikuwa cha kawaida.
Sure.
Lakini baada ya pale ukawa umeniambia kwamba kuna mkasa mwingine ama story nyingine ama tukio lingine lilitokea before, kabla hata kufika huko nani Kilimanjaro na vitu zingine. Na sasa nataka tushare hii nayo, utueleze kwamba ilikuwa wapi, ilikuwa vipi na ilianza anza vipi.
Yaani hayo ni matukio ambayo mimi nimekutana nayo. Kwa mimi ni unakuta wahusika wakubwa labda nafahamiana nao na mimi yale matukio yanatokea nilikuwepo. Lakini yani ni matukio ambayo nimekumbana nayo tu kwenye maisha kikawaida, kama ambavyo mtu mwingine atakutana na rafiki yake mwizi atachomwa, mtu mwingine atakutana na rafiki yake hivi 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 na hivi. Ni matukio ambayo nakutana nayo sana kwenye jamii. Lakini hizi zote ni before za story ya Irene. Story ya Irene
Before Irene kukutana naye ama before Irene kuja kukutembelea?
before Irene kuja kunitembelea na yale matatizo yake kutokea akiwa na mimi.
Maanake kabla Irene hajamaliza shule.
Kabla hajamaliza, hii kabla ya Irene kuja Dar es Salaam, alishaenda Mwanza akasoma chuo, lakini hakuwa amefika kwangu kunitembelea. Au ni matukio mengine ambayo nilikuwa tunakutana nayo.
Sawa.
Hiyo ilitokea baada ya mimi kuondoka shule. Niliondoka kabla sijamaliza. Kwa hiyo mimi nikawa nimeondoka na mambo yangu mengine hapa na pale mpaka nikajikuta tayari nimekuja Dar es Salaam. Siku moja akanitafuta rafiki yangu mmoja ambaye nilikuwa nawasiliana naye, anaitwa Happy. Akaniambia, "Ma, kuna group linaundwa kwa ajili ya watu tuliosoma shule fulani, girls. Tukuunganishe kwenye group tukuadi." Nikamwambia sawa, haina tatizo, ni adi. Akawa ameniadi. Kwa na mimi nikawa na chati, tukipiga stori za shule hivi hivi na hivi. Lakini as unavyokuwa unajua wengi wanakuwa kule wanachati stori za chuo, chuo ni nini, kwa sababu wanaongelea matukio ambayo wako nayo kwa muda huo. Kwamba sijui bwana chuo mitihani inaendaje, sijui kudisco, sijui kufanyaje. Unakuta saa hizo wewe huwezi kuwa na story ya kuchangia kwa sababu wewe uko na story za mtaani right, kwa muda huo. Wewe upo na harakati zako za mtaani. Lakini kwenye group asilimia kubwa wanaongea topic hizo za mambo ya chuo, kimeingilia hapa, kimeingilia pale. Nyewe ambao mko street sasa mnakuwa kama mnaona kama ina waste time kwa sababu ni vitu haviwahusu. Kwa hiyo kwenye group unaingia mara moja sana, natoka. Sasa siku moja akawa ananiambia kwamba kuna wanafunzi wengine nao pia waliondokaga, tulisoma nao form 5, lakini kuna kama asilimia walikuwa hajazipata. Kwa hiyo itakiwa arudie mtihani wa form 4. Wengine wakaona isiwe shida, wakawa wameondoka kwenda kutafuta vyuo na vile vyeti vya form 4. Kwa hiyo wakawa wameendaga Arusha. Basi nikagawa ndo na communicate nao muda mwingi toka nilivyo achaga shule, nikawa nawasiliana nao, tunapiga story, wanasoma hivi hivi na hivi. Sasa kwenye group kule, baada ya watu kutawanyika, watu wameshaenda vyuoni, watu yani huyu yupo chuo fulani, mkoa fulani, hivi hivi huko huko Tanzania. Rafiki yangu mmoja akawa amenitafuta, mdada mmoja anaitwa Winnie, tulisoma naye advance. Yani form 5 ile na tulisoma naye. Na mwingine alikuwa anaitwa Hope. Hope, jina lake anaitwa Hope, alikuwa ni mtu wa Dodoma. Winnie alikuwa ni wa Morogoro. Kwa hiyo sisi tulikutana tu pale advance. Sasa siku moja Winnie akanitafuta, akatoka kule kwenye group akanitafuta, akaniambia uko Dar es Salaam, uko Dar es Salaam sehemu gani? Nimekukumbuka sana. Nikamwambia niko Dar es Salaam sehemu fulani, tukapanga kuonana.
Sasa tulivyopanga kuonana, nikamwambia ingia kwenye group, kama tunakuwa na weekend moja tunaweza kutana hata watu wanne, watu watano ambao wako interested, tuka have fun, tutafutane kwa ambao wako vyuo vya Dar es Salaam na ambao watakuwa wana feel tukutane. Basi yeye akawa ametafutana na marafiki wengine, hata majina nilishawasahau. Mtu nilikuwa namkumbuka ni huyo Hope. Wengine walikuwa boys boys hivyo. Basi tukapanga tukaonana siku moja hivi ya Jumapili. Wao walikuwa wanasoma chuo kipo hapa hapa Dar es Salaam, kinafahamika. Ndo walikuwa wanasoma na ndo walikuwa mwaka wa pili. Mpaka wanakuja kunitafuta ilikuwa tayari wako chuo mwaka wa pili. Basi tuka have fun pale, tukapiga stori zetu za shule za wapi za wapi. Basi mimi nikarudi kwangu na wenyewe kila mtu akatawanyika na maisha yao. Hivyo hivyo tunawasiliana, tunawasiliana, tunachat kwenye group. Sasa siku moja Winnie akanipigia simu akaniambiaje, maisha ya shule yanakuwa magumu sana kwa sababu ile hela yake ambayo anapewa kama sijui ndio boom wanaita, mama yake anaidemand yote ili afanye vitu vingine vya msingi,
Yeah, boom. Inaingia kwenye matumizi ya familia.
inaingia kwenye matumizi ya familia. Sasa sometimes anaweza akakupigia simu labda na shida hivi hivi na hivi, anakuambia ana shida ya kulipia sijui kadi ya kuvukia Kigamboni kule, anatakiwa sijui avuke karibia kila siku kwa ajili ya kwenda chuo. Kwa hiyo sometimes anaweza akakwambia vitu kama hivyo, ni vitu vya kawaida. Basi unaweza mkajua mnafanyaje hapo, siku zinaenda siku zinaenda. Baada ya kama miezi miwili akawa amechange. Yaani hata sio mtu wa kuwasiliana naye hivi eti muonane tena, hapana, ni mtu yuko busy na mambo yake, yuko busy na mambo yake. Yule Hope akanitafuta siku akaniambia, hivi umewasiliana na Winnie lini? Nikamwambia imepita muda kidogo sijawasiliana naye. Akaniambia nakupa story ya Winnie, Winnie sahii ako moto. Nikamwambia ako moto kivipi? Akaniambia amepata mtu yaani mwanafunzi mwenzie anafanyaje, anampa matumizi, yani amepata bwana waku,
Ah, amepata bwana sasa.
yani amepata kama mwanaume anamlea, mpenzi, na Hope anakwambia kwamba ni mwanaume ana uwezo kimaisha, yani yupo kwenye uchumi wa hali ya juu.
Mpenzi.
Basi tukapiga ile story pale tukaimaliza. Haikupita kama siku tatu hivi, Winnie akanipigia. Uko wapi? Nikamwambia mimi nipo tu nyumbani. Ilikuwa ni weekend, nipo tu nyumbani. Akaniambia unaweza kuja sehemu fulani. Nikamwambia hiyo sehemu na yani na kuja tuonane ama kuna issue gani? Akaniambia wewe njoo tu, wewe njoo, kuna kitu nataka tuongee. Hiyo sehemu sasa alioitaja ni sehemu zile sehemu, yani zile sehemu ukizisikia mpaka na wewe unakuwa unashangaa mtu anakuita sehemu yani si unanielewa?
Sehemu ambayo ni expensive, yani
Yani ipo very expensive, ukisikia mpaka unashindwa mimi naitwa huku kwenda kufanya nini?
Wewe huyo.
Ehe. Sasa mimi nakuaga na akili moja, yani nikiona sehemu za kisasa sana naogopa kwenda juu ya ushamba na nini na nini. Ni uwe tu mkweli, mimi napenda unitezee sehemu.
Za kawaida.
Ehe, kama ni chips nitainawia mkono nitaikula hapo hapo, lakini stori za kwenda kuniwekea mavitu mingi kwa meza, mara ma spoon, mara ma sijui mavitu gani hapo, nikashindwa kujihudumia. Sipendi sehemu kama hizo za kuaibishana. Kwa hiyo mimi nikakataa kwenda. Basi akalalamika sana, akalalamika sana. Sasa vitu alikuwa anaposti vitu vya kifahari sana. Yupo kwenye mahoteli ya kisasa, yuko kwenye gari za tofauti tofauti, na si kwamba gari amepanda kwa mtu ana drive, leo ana drive gari hii, kesho ako na gari hii, kesho kutwa na gari hii. Basi nikawa niko excited kuonana naye aniambie yani imekuwaje ana mafanikio kama yale. Sasa kila anavyoniita ni ananiita hizo sehemu hapa da, sehemu zinafahamika na ni sehemu ziko expensive. Na mimi kuenda ku vitu vya aibu ndio hivyo naogopa. Kwa hiyo nakataa natia ratiba. Nakataa natia ratiba. Siku akanifuata paka kwangu kwa sababu alikuwa anapafahamu, alishawahi kuja. Akaja na gari ana drive paka pale. Nikamwambia wa, kumeendaje, mbona sasa hivi uko una maendeleo mazuri hivyo, hebu niambie. Akaniambia kuna mwanaume, kuna mkaka nimekutana naye chuoni. Nikamwambia mlikutana naye vipi? Akaniambia kwamba alinipigia simu akanisalimia, alafu akaniambia nimekosea namba. Basi nikaachana naye. Baada ya muda akanipigia akaniambia mbona GPS yako na yangu zipo eneo moja? Mimi Na wewe inaonekana upo hapa chuoni, kama vipi tufanyeje? Tuonane.
Mm.
Basi huyo msichana akasema kwamba yule Winnie akaona isiwe shida. Kweli wakaanza kuchat, wakachat, wakachat, mwisho wa siku akafanyaje? Wakaonana. Winnie anakuja kumuona huyo mwanaume, ni mwanaume ana gari ya maana. Ni mwanaume ambaye yani si wa hovyo ama si tuseme ehe, si tu mwanaume vile watu wamezoea tu mtu wa kawaida.
Sio hohehahe,
Ni mtu ako very perfect.
sio tu mwanaume by gender, ila ni mwanaume mwenye pesa,
Yani ni mtu amesimama tunasema.
na walikuwa wanasoma wote hapo.
Yani huyo mwanaume alimuingia kwa alimwambia kwamba location, yani GPS location za simu zao zinaonekana yuko sehemu moja. Yeye ndio vile alimwambia. Mimi nahisi kama tuko sehemu moja, mimi nipo chuoni hapa sehemu fulani sehemu fulani chuo fulani.
Mm.
Na wewe na yule akamwambia he, kumbe na wewe uko hapo na mimi niko hapo.
Mm.
Basi uko sehemu gani? Nipo jengo fulani, ngoja nishuke sehemu fulani tuonane. Wakakutana. Akamwambia naingia hapo, natokea sehemu fulani naingia hapo na gari fulani.
Mm.
Yule mwanamke akawa sasa yuko excited. Kumbuka sisi ni wanawake, nikiwa nasema hivyo unaelewa. Kwa hiyo mtu anakuwa yupo excited kuona huyo mtu ni mwanaume wa aina gani. Mwanaume akaja na gari nzuri, yeye mwenyewe anaeleweka, handsome man hivyo. Akamwambia basi ni vizuri kujuana na wewe. Ndio hivyo tu, nilikosea kwa bahati mbaya, kumbe ilikuwa inasababisha tukutane. Basi haina shida, hiyo ndo namba yangu, tutaendelea kuwasiliana. Vipi umekula? Kama kawaida wanawake hawajui kukulaga.
Mm.
Kila ukimuuliza umekula, wachache sana wanaosemaga wamefanya nini?
Wamekula.
Huo ndio ukweli.
Mm.
Ah, sijala ndio nilikuwa naelekea. Yaani lazima hilo jibu, lakini kuambia tayari.
Ndio nilikuwa nataka nikale.
Ndio nilikuwa nataka nikale.
Mm.
Basi mwanaume akaingia mfukoni, akatoa wallet, titi titi titi, akampa kitu kama 150,000, akamwambia for lunch.
For lunch tu.
Akabaki amezishika tu, kwanza hakuziweka kokote, akazishika tu, alafu Winnie huyo akazishika tu akaziweka kwenye begi.
Lini huyo?
Mtu hakutaka story naye nyingi, akawasha gari akaondoka naye, akasema naenda wapi?
Mm.
Lunch. Winnie ndio kukimbia tena kwa mafriends zake kuambia nimekutana na kitu hapo nje haiwezi elezeka. Yaani nimekutana na Zali hapo nje.
Mm. Mm.
Akawaelezea, akawaelezea, akamwambia hapana, hiyo ni hela ya ada, unajikokisha kwetu tuone umepata bwana wa maana.
Mm.
Lakini ukweli ndio hivyo, ndio hiyo first time anaonana na huyo mtu ndio alimpea hiyo 150,000 kwa ajili ya nini?
Mm.
Ya lunch.
Lunch.
Sasa wenzio akamwambia kama kawaida, hapo ndio ujishikize, hiyo ndio maisha yako imebaki hapo. Ni lunch tu na humjui na ni first time.
Mm. Mm.
Wewe fanya vile unaweza kufanya, huyo mtu aendelee kuwa wako. Basi Winnie akawa anaendeleaga kumchatisha. Yaani huyo mwanaume hata si mtu wa kumpigisha mtu story. Yaani baada ya hiyo hela ya lunch kila kitu hakumtafuta tena. Yeye Winnie usiku anajiandikisha message za good night. Hakujibiwa hiyo message. Akaja akatafutwa asubuhi. Ah, jana niliona message yako. Nilikuwa busy. Hakumchatisha tena. Mchana wote hakumtafuta tena. Winnie tu ndo anatuma text za mchana huu, mtu ajibu.
Mm.
Ana mashosti anaambia tuma message zenye zinashawishi mtu afanye nini, ajibu. Mtu ajibu message. Ikafika jioni, yule ndo akamtumia message. Hakumuuliza chochote, hakumwambia sijui story za message zako wala nini. Akaenda direct akamwambia unakaa hostel ama umepanga unakaa mtaani. Winnie akamwambia nakaa hostel. Akamwambia basi sawa, mi leo natoka na marafiki zangu, kama hautojali chukua marafiki zako, jiandaeni tutawapitia hapo. Tunatoka. Basi Winnie akaandaa marafiki zake.
Mashosti tena hao.
Kila mmoja anatakaga kwenda. Unakuta hata uko na mashosti 7 wote wanataka kwenda kwa huo mwaliko mmoja.
Mm. Tena washapata habari zake huyo bwana.
Ehe, na hawa, hiyo ndio maisha ya wanawake.
Bonge la bwana.
Hata si tu chuo, hata mtaani. Mtu akipata bwana mmoja na kuaga wa community.
Mm. Mm.
Yaani ni wa jamhuri.
Mm.
Watu wakajiandaa, kila mtu akajiweka sopsopu kwa ajili ya kwenda hiyo out.
Shemeji.
Kweli haikupita muda mrefu sana. Akampigia simu akamwambia upo na marafiki zako mko wangapi? Akamwambia, akasema tuko 6. Yaani alichukua tagi ya watu 6. Na wote walikuwa wanaenda ku have hiyo dinner tu, ndio kitu inawapeleka. Na kwenda kumuona mtu mwenyewe.
Mm.
Na je kama ako na marafiki, marafiki zake wanaweza kutupenda na sisi tukapata hiyo bahati. Basi wamekaa pale walikosema wanakaa hosteli, wamempa direction ule mwanaume kuja kuwachukua.
Mm.
Hakuja peke yake, akaja na marafiki zake nao 6. Kwa hiyo akamwambia Winnie panda kwenye gari.
Mm.
Huyo mwingine apande gari inafuata, huyo mwingine apande gari inafuata, huyo mwingine apande gari inafuata.
Gari nazo zilikuwa sita.
Ehe, yani huyo mtu amekuja naye na ma friends zake kulingana na idadi ya Winnie alivyosema wapo wangapi, naye akaja na marafiki zake, ameondoka na mtu mmoja.
Kwa kila mtu akawa ameondoka, yani ratio ikawa imeendana.
Yani ehe, hakuna kubanana level sit.
Hakuna gari moja kupanda watu watatu wangapi, ni driver na passenger pale.
Watu watatu hapana. Ehe, na passenger wake na mtu wake. Wakapanda wakaondoka, wakapelekwa somewhere, aliniambia Seacliff, wakapelekwa huko. Wakaenda sijui kupata dinner, wakamaliza. Hao watu hawaongei story na nini, wanawaagizia tu hao watoto wa kike. Mnataka gani? Patia. Mnataka kukula nini? Patia. Wanalipa kwa zile kadi. Kadi inakuja, unaingiza namba yako, ile inakatwa kwa hawatembei na, yani watu wanafanya though card, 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 card.
Hawatembei na hela keshi.
Watu wamekula, watoto wa watu wamekula, wamekunywa, wamemaliza, hawajiwezi hata kutembea. Wakaagiziwa room. Mnataka kulala wote wawili wawili ama mmoja mmoja ama nini? Wahudumu ni kazi yenu, peleka watoto wa wenyewe wakafanya nini?
Wakalale.
Wakalale. Wakapelekwa kwenda kulala. Hakuna mtu alimnyanyua mwenzie. Yani hao wanaume wako wetu wako after tamaa ya kimwili, hakuna. Wakawambia wale wafanya wa nini? Wahudumu wa hotelini wapelekeni room wakalale, watoto wa watu wamechoka. Wakaanza kuwabeba kuwapeleka. Wakachukua hela wakaweka kwenye pochi na nani na kufunga hiyo pochi. Watoto wa watu wakapelekwa kwenda kulala. Gharama za malazi kila kitu zimelipwa. Asubuhi wanaamka wakajipata tu wenyewe ndo wameamka na mahengova yao, wale wanaume hakuna, kila mtu yuko safe secured, hakuna mwenye ameingiliwa, hakuna aliyefanywa chochote.
Yani unataka kuniambia hao jamaa waliwagharamikia hao mabinti usiku huo wote for dinner, na wakawagharamikia mahali pa kulala, na wakachukua pesa wakawawekea kwenye pochi zao
Pa kulala kwa sababu walikuwa tayari wamelewa. Wakawawekea za kuondokea asubuhi za kutosha, yani hela nyingi, hawajaongea naye chochote.
za kutosha, na hawajawagusa wala hawajafanya kitu chochote.
Yani kila mtu anaamka asubuhi anajikagua yuko vyema, hakuna matatizo yoyote, na pochi ina hela mtu, yani ule muda mtu tu anakurupuka wa kwanza, na ndio simu inaita ya huyu Winnie.
Na pochi tayari imenona.
Akaambiwa mamkaje, mko salama? Kuna hela nimewawekea hapo, mtafanya usafiri mrudi chuoni. Si tuliondoka kwenda kuangalia kwenye pochi kuna hela nyingi, yani karibia kila mmoja amewekewa kama 1M 1M, zipo kama milioni 6 hivi za kuondokea tu asubuhi.
Na?
Kama kawaida wanawake umaskini unatufanya tukipewa hela tunaona tunapendwa sana. Basi wakaamini ni kwamba wale wanaume wamefanya nini? Wamewapenda sana. Kila mtu akagawiwa pale, fujo tena ndani, unaambiwa walipiga kelele mpaka wakaja kugongewa. Tokeni mnasumbua Watanzania wengine na raia wengine waliopumzika. Watu wanashangilia milioni 1 kip kip na kati hata
Bila kazi yoyote.
bila kazi yoyote. Yani what kind of zali is that? Watu wakawa wanawaza.
Kwa Winnie akawa ameonekana shujaa, shoga mmoja mzuri sana.
Ehe, shoga moja mzuri sana yani akaonekana kwamba bloka mmoja anaweza tafutia watu kazi za maana.
Amewaconnect sehemu pazuri.
Ehe. Basi kila mtu akawa anamwambia Winnie huyo sio mwanaume wa kuachana naye. Wakashuka kwa bashasha na hela zao, wakaitia nini? Wakaita Uber, wakarudishwa mpaka sehemu zao za nani. Kufika huko chuo hakuna kusoma, ni hiyo story ya kuhusu hao mabwana. Na wanakwambia hawajawahi kuwaona hapo chuoni hata mmoja.
Na hawasomi hapo yani in short, ila wanakaa maeneo ya hapo.
Yani watu wakafika chuoni, yani watu wana hela unajua, haraka haraka, afu mamanzi unajua. Yani hakunaga watu wanaonaga hela ni nyingi, ehe.
Maisha ya chuo yanajulikana jinsi yalivyokuwa magumu.
Ehe, na hela inaonekana ni nyingi, hakuna kitu.
Watu wanapendeza tu lakini mfukoni hakuna kitu.
Basi ikawa ni shangwe, yani pale hostel walivyorudi, yani watu wako hot, watu wana mzigo mfukoni, kumbuka saa hizo. Hakuna kitu utaongea, yani watu wako na jeuri ya mzigo wa milioni 1 moja ambazo hawajazitolea jasho na wanajua itaendelea, yani mwisho wa siku wanajua ni kitu kinafanya nini? Kitaendelea. Basi yani watu wakawa wanamlaki sana Winnie, yani wanampamba. Ule mtu akimuitisha asikatae. Yani wanamtengenezea mazingira. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinamshtua Winnie kidogo ni kwamba yule mtu si mtu wa kuchati. Sio mtu wa kusema eti ana muda wa kuanza kumwambia mtu sijui. Karibia watu wamejuana karibia siku 4, hakuna approaching, hakuna sijui nini wala nini. Na ndio hiyo mara moja tu wamefanyaje? Wametoka. Tofauti na uhalisia. Mtu kama vile unasikia mtu akikupeleka sehemu bia tatu anataka kung'oe, si unajua vitu kama hivyo. Alafu mtu amekupa 150,000 ya lunch haraka haraka, amekuchukua na ma friends, mmekula, mmefanyaje, mmelala na mmeamka mmekuta hela hivyo. Basi wote wakawa wanamlaki Winnie. So Winnie akanihadisia tu mpaka hapo kwanza.
Kwamba ndo mimi nilivyomfahamu huyo mtu na ndio niko naye sasa hivi. Nikamwambia kwa hiyo mpaka sasa hivi amekuapproach au hajakuapproach? Akaniambia mimi hajani approach mpaka sasa hivi. Nataka mimi nijuaishe. Yeye ananiambia mimi nataka mimi ndio nimuapproach. Nikamwambia hapana, wewe jishikilie tu kwanza, unaweza ukamapproach tu habari ikaishia hapo. Akaona kwamba wewe unakuja unamapproach baada ya kuona hela. Wewe vumilia tu, kama ni mtu wa kukuapproach atakuapproach. Akaniambia si mtu wa kuchat. Nikamwambia wewe vumilia tu kwa kweli. Usijisemelee kwanza. Wewe hold on. Hata kama hasa yeye Winnie anaanza kusema mimi nimempenda sijui ni nini, lakini si kwamba amempenda, ile ile inavyotoka bila stop, hiyo ndio kitu imemdatisha.
Amependa hela.
Hizi kuja kusema sijui moyo wangu umempenda, hakuna kitu kama hicho.